Umenishtua ulivyoingia kama Lady Gaga. Una mikwala? Hey. Mimi na roho ndogo kama ya njiwa mama. Utakuja kuniua. Eh?
Hivi Lukamba, unategemea kuishi maisha haya mpaka lini? Lukamba, nahangaika kwa ajili yako na nimekusomesha ili utafute kazi uendeleze na maisha yako. Dadi, kumbuka umesoma. Nimetupa gharama zangu kukusomesha ili uwe na mafanikio baadaye. Kumbuka ukifanikiwa nafanikiwa mimi. Unategemea utaishi maisha haya, mazingira haya mpaka lini? Nahitaji kuitwa mke na kuita mimi mke ni wewe. Kwa maisha hayo nafikiri mimi nitaweza kuishi huko?
Ina maana umekula umeshiba leo kwa ajili ya kuja kuninanga na maisha yangu, si ndio? Eh? Unataka kunianika sasa dunia ijue kwamba
Lukamba, sio mimi tu. Mwanamke yeyote hataweza kukubali kwa yote anayokufanyia haya, lakini bado si bado unakuja una give up kijinga tu. Hivi unadhani hao wanakaa maofisini wamepata bure? Wamehangaika, wamepambana ndio maana wakapata.
mpenzi wangu.
Kumbuka natengeneza maisha yako wewe.
Sawa. Si kwamba mimi nimekaa tu sielewi. Hapa mwenzao hapa uliponikuta hapa nawaza kila ninapoenda kutafuta kazi sifanikiwi. Vyeti vyangu imekuwa kama tandiko tu la kulalia. Eh? Yaani
Hautaki ku give up. Kwa nini give up mapema hivyo?
sasa nifanyeni kila siku kila ofisi nao ingia wananiona kama kidudu, wana watu wao. Eh? Nitaenda kufanya nini? Na mimi siwezi kufungua generator, siwezi kufanya vitu vingine. Nifanyeje? Niingie kwenye kilimo?
Sikia nikwambie. Yaani unachoniambia sisikii, sielewi. Ninachohitaji upambane na upate kazi. Bila hivyo unaweza ukanikosa. Sitaweza kuvumilia kila siku hivi. Inaweza ikafika tamati na mimi nikachoka.
No.
Niache.
Subiri, subiri. Unasemaje?
Ukitaka kujua unaishije, ndio pa kutoka pa kwenda kupambana na kuhangaika ili upate kazi kuendesha maisha yako kuja kunipata mimi. Bila hivyo nimekwambia utanikosa. Tena nitachoka.
Usiniambie habari za kukosana, usiniambie habari za kukosana. Mimi na wewe tunapozungumza, usiniambie habari za kuachana, usizungumzie. Mimi naishije baada ya wewe kuondoka? Naishije?
Kila
Sawa, sawa, umenifanyia vitu vingi, lakini bado nipe nafasi mpenzi wangu. Nakuhitaji. Eh? Wewe ukiniacha ni hapa mimi nitaishije? Hapa nitaishije mwenyewe?
sikia nikwambie kitu.
Nitaishije? Eh?
Ili unataka kujua unaishije, hangaika, pambana, upate kazi ndipo unifuate.
Recho, Recho. Recho. Jamani, moyo wangu mimi. Recho. Usiondoke mpenzi wangu. Bado nakuhitaji please. Eh? Kama nimekosea mpenzi wangu nisamehe please.
Lukamba, kumbuka mimi natembea sehemu nyingi. Nakutana na watu wa kila design, tena wazuri zaidi yako, wenye pesa kushinda wewe. Utanikosa. Inaweza ikafikia muda utanikosa. Tena tusije tukalaumiana. Nimeshachoka hizi swala.
Sasa huyu mwanamke ana mapenzi aina gani jamani? Sasa hapa ndo kashaniacha, hii ni talaka au vipi?
Ndiyo, kutoka.
Safi, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu. Nimekuja hapa naona maji hayatoki, naona kwa bora niende nikachote nje.
Sawa.
Na vipi dokta amekwambiaje?
Mimi niko, yaani siko vizuri sana. Dokta, yaani dokta amesema tuende hospitali kubwa kutokana na hali yangu.
Hospitali kubwa.
Kwa sababu anasema wao wameshindwa kutokana na mtoto amekaa vibaya tumboni, yaani wamesema lazima niende hospitali kubwa na inahitajika haraka, yani tusichelewe, kwa sababu unaona hali yangu yenyewe ilivyo, mume wangu dawa nimeandikiwa sijachukua kwa sababu pesa ilipungua, yani nimeambiwa sijui ni tutumie matunda sijui nini kuongeza damu na nini, damu sina. Isitoshe mume wangu mwenye nyumba amekuja hapa,
Mungu amekuja, amekuambiaje?
yani hataki tena tuendelee kukaa hapa, hataki kodi kabisa. Amesema tuhame kabisa, tuhame, yani hataki hata, kafoka hapo kaongea.
Hivi.
Unajua mke wangu mimi nimechoka. Mke wangu si tutahamia wapi?
Mimi hapo ndo nachanganyikiwa, sijui kabisa, yani hata la kusema mimi sina. Matatizo kila siku kuumwa,
Ukisikia mtu kahamia msikitini sasa ndio hii.
ndio nasema tukamie msikitini.
Sasa tutaenda wapi? Nyumba za msaada nzito.
Mimi nadhani tulikuwa tukiongea kwenye simu. Mimi naitwa Bwana Saidi Adam Rukamba. Ni mfanyabiashara mdogo mdogo, mjasiriamali ambaye najiajiri mwenyewe. Na nilikuwa nikutafuta kwa ajili ya swala moja tu, kwamba nahitaji kufanya biashara na wewe kupitia kijana wako.
Sura yako nimeiona tu ipo kwenye mpango huo. Umeona eh? Kwa hiyo hakuna shida kwangu mimi, sijui kwako wewe tu.
Eti. Dhamira yangu nahitaji tuweze kufanya biashara, tuweke pambano ambalo litaweza kuleta maslahi kwetu. Pambano kwa sababu nina kijana wangu ambaye namwamini yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja nikusikilize wewe, kama ukikubali mpango tujue tunaweza kufanyaje hiyo entertainment kwa watu ambao wana kiu hapa Dar es Salaam, ambao na imani tunaweza kuiteka mashabiki wengi.
Kuhusu mipango ya kufanya ndugu yangu, wala usiwe na tatizo. Wakati mimi nina experience ya kufanya jambo hilo, nadhani hakuna shida. Tutaweza kulifanya kwa vizuri na tutaweza kufahamika.
Sawa, sasa ni kiasi gani tuweze tukaanza nacho kutengeneza pambano letu?
Kuhusu kiasi cha kuweka ndugu yangu, kwa sababu mimi ninajua mambo na imani wewe ukiweka milioni 10 na mimi milioni 10 nakuwa ni vizuri sana, inakidhi mahitaji yetu.
Kwa kuwa bado tunaanza, kwa nini tusianze na milioni 5 kwa milioni 5 tukaweka milioni 10 mezani tukaanza nayo?
Mimi nimeweka hivyo ndugu yangu kwa sababu mimi najua na nafahamu. Sawa, hiyo milioni 10 inaweza kutumika yote kwa sababu kuna mambo ambayo yanahitajika yakavike pale. Kuna ulinzi, kuna sehemu nyingine ambayo inahitajika tuwekeze ili tusiweze kuja kusumbuliwa pale, kwa sababu si unajua ndugu yangu mambo yanafanyika kwa siri.
Hapo kweli nimekuelewa. Sawa sawa, mimi nitaweka kiasi hicho kwa sababu pia ninahitaji msaada wako. Mimi si mwenyeji sana katika mapambano, lakini na imani kupitia wewe tunaweza kufanya biashara nzuri. Nimefanya hivi kwa sababu kijana wangu ninamwamini sana, japo kwa sina experience sana katika vitu hivyo, lakini nimekuwa ni mfuatiliaji wa karibu sana kipindi niko kwenye masomo, nimesomea baadhi ya vitu. Sasa yule kijana ni very incredible, ana mapigo ya haraka haraka, kwa ananivutia kwamba naweza kutengeneza biashara kabisa, baadaye tukaja kufika mbali. Nimekubali kuweka hiyo kiasi cha milioni 10.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Hamna shida. Asante sana.
Unapokuwa tayari, mi nipo, unaweza kunitafuta muda wote, au vipi?
Hamna shida ndugu yangu. Sawa. Haya.
Tuko pamoja.
Haya mama tu huyo kashakuja. Tufanya vipi sasa?
Tufanyaje? Ndani hamna chochote, yaani hamna chochote ndani.
Hivyo sasa mke wangu muda mrefu wote walokuja umeshindwa hata kuwazima unga.
Kuwazima unga hivi hapa kuna mtu wa kumwazima unga?
Ndio.
Kila mtu ana maisha yake.
Mke wangu, hata pale dukani kwa Mangi umeshindwa.
Dukani kwa Mangi na madeni yote yale, tunafanyaje?
Hata pale kwa Joni pia ulishindwa kwenda.
John hivi hujui kama John ananitaka mimi nikafanyaje?
Wewe.
Aku.
Sasa mbona watia wasiwasi mke wangu?
Wasiwasi gani? Kwani ulijua hilo swala? Kwa mimi yani siwezi. Pale siwezi na huku siwezi. Yani huyo Mangi ndo madeni.
Sasa Joni akutaka jamani.
Hadi aibu mimi hata sipiti.
Hii mimba kweli itakuwa yangu?
Kwa mimba ya nani? Yangu. Hivi mume wangu kwa nini uko hivyo eti?
Sio niko hivyo, mako antia wasiwasi wajua.
Kwa hiyo wasiwasi wa nini? Kwani sina kwambia ukweli?
Basi wakaachana na yote.
Tunafanyaje?
Kumbe na kukasirika mke wangu. Sasa sikiliza basi. Nenda hivyo hivyo tu kwa Joni ukachukue.
Nikachukue ukaona niuza, si ndio?
Ndio. Sikuuzi.
Ila
Tustiri yeye aibu mke wangu.
kwa mimi kule nikafanyaje? Kwa yule nikafanyaje? Hapa yenyewe ushaanza kuniambia sijui mimba yangu. Hivi.
Basi tuachane na yote, nishakwambia tu.
Na shida ya kuongea na wewe mara moja.
Sasa ungenipigia simu ningekufuata ulipo.
Recho, unajua mimi sitaki tuendelee kugombana kama awali. Naomba tuelewane. Na jambo nataka kuzungumza na wewe la msingi. Nijengee nyumba kama hii. Nijengee nyumba kama hii. Mwanamke wewe ni mzuri. Unanipa heka heka.
Itoka kabisa.
Vipi? Uko poa lakini?
Niko poa. Niambie.
Unajua toka siku tulivyoachana ukawa umeondoka, mwenzio nimekosa amani kabisa. Nakuwa nakufikiria muda wote. Unajua wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana na sitaki kupoteza kabisa. So nakumbuka maneno ambayo umeniambia na ni mambo ya msingi sana. Kitendo cha mimi kutafuta kazi na kuishi kama mwanaume ni jambo ambalo kila mmoja linamuingia akilini. So nimeamua nifanye kazi mwenyewe.
Ni wazo zuri.
Yeah. Sasa nataka mimi na wewe tushirikiane kuhakikisha kwamba tunafanikisha mpango wetu. Na jambo ambalo limenileta, ambalo na imani ukinisaidia mimi na wewe hatutogombana tena. Kwa sababu ninachokitaka ni wewe uwe mke wangu, nyumbani wanijue, niwe mkwe hapa. Tusiwe tena tunakutana pembeni, sijui tunafichana fichana hivyo. Ndio dhamira yangu. Sasa na jambo ambalo nataka unisaidie tulifanikishe. Baada ya kuachana siku ile nilikutana na rafiki yangu ambaye tumeachana kama miaka miwili iliyopita hivi. Yule bwana ni mpambanaji wa ngumi za ulingoni. Anapiga. Na mara nyingi anashinda kwa knockout. So tukawa tumezungumza naye, tukaona ni vyema tuweze kutengeneza pambano la ngumi ambalo na imani itatutengenezea pesa nyingi sana. Mke wangu, michezo ina pesa. Na pambano hilo tukitengeneza haitakuwa linanigharimu mimi.
Lukamba, hauko sawa leo. Naona akili zako kichwani, moja inaenda hivi, moja inaenda hivi. Inachanganyika yani hivi. Yaani eti mapambano. Umekaa kabisa ukafikiria. Ukaona bora cha kufanya ni mapambano, si ndio?
Mke wangu, wewe kila siku natazama mapambano hapa wakina Tyson na Evander wanatengeneza pesa nyingi sana. Mapambano wakina Lewis. Leo uamini.
Sitaki kusikia habari ya Michael, sijui Tyson, sijui nani, mimi sitaki kujua. Kifupi sitaki kusikia chochote kile unachoniambia sasa hivi. Sawa?
Kwa hiyo unataka.
Kakae, kafikirie tena, then ndo urudi hapa. Uje unieleze tena kwa umakini. Ila kwa hapo.
Najua hujanielewa vizuri. Na ni kwa sababu nahisi kwamba mimi ndio nitaenda kupambana. Mimi siingii ulingoni baby, nikapigwa ngumi nikapoteza muonekano. Mimi nakuwa pembeni wanapigana wenyewe, mimi natengeneza pesa. Halafu isitoshe ninachokihitaji ni kwamba wewe unakuwa mdhamini, unanidhamini mimi, tunapata pesa na mimi namdhamini yule. Na pambano ni lazima liwe na faida kwa sababu siku zote michezo huwa haifeli. Michezo ina pesa, eh? Mke wangu, hebu tutengeneze maisha ya kesho. Ninachotaka ni wewe uwe mke wangu. Siku moja nikuone ukiwa ndani ya shera mwenzako nimevaa suti, tunapita mbele ya watu kwenye red carpet. Don't you see? Tutakuwa watu wengine. Na isitoshe tutakuwa ni vitu vile tumepata kwa wakati mmoja. Mimi na wewe tutakuwa ni maarufu pia. Unasimama sehemu, nasimama Mrs. Lukamba.
Unasimama kila mmoja anakukubali. Na jinsi unavyojua kujishaua wewe mwanamke, sijui. Watakoma. Hii ni tekniki ya kupata pesa mke wangu, please. Naomba uniamini.
Okay. Sawa. Ni kiasi gani itakuwa?
Ni unajua tuna play part watu wawili. Ina maana mimi na invest milioni 10, yule ana invest milioni 10, inakuwa milioni 20. Kwa pambano na sisi tunataka tutoe milioni 10.
Milioni 10. Milioni. Unaona rahisi eh?
Mke wangu, sio pesa rahisi.
Au kwa sababu kuzitaja mdomoni tunaona milioni 10.
Mke wangu, najua ni pesa ngumu sana ambayo hata mimi nimekuwa naisikia. Siwezi kuishika mkononi mwangu. Lakini nakuhakikishia kwamba hiyo pesa tukiishika mke wangu, tunakuwa tumetoboa. Maisha yamebadilika. Na naamini kwa jinsi ninavyokujua wewe, sio kukosa hiyo pesa. Na hata kama haipo kwenye akaunti yako, na imani na watu ambao wanaweza kusaidia wewe hiyo pesa ikapatikana, baba yako nani? Ha? Please baby, fanya hivyo bwana. Tubadilishe maisha yetu haya. Eh? Ndio, mbona waza hivyo?
Sawa. Ila nahitaji muda kidogo.
Okay, lakini kumbuka kwamba inafanyika ndani ya mwezi huu. Pambano hilo. Nataka hapa nyumbani wanite mkwe kwa heshima na taadhima.
Sawa, lakini ndio hivyo, nahitaji muda.
Yeah, baby. Toto eh. Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana, mrembo. Na mwanaume yote ambaye hawezi kusema haya basi ana fitina moyoni mwake.